Amen. Tukingali bwima vile vile,
We are still standing.
tutaenda kuomba wasomaji watenda kutusomea
Our readers are going to read for us.
Ephésiens chapitre 1
Ephesians chapter 1, verse 11.
verset 11, kisha utaenda kusoma tena Hébreux
We are going to read Hebrews chapter 1,
chapitre 9 verset 15 à 17.
Verse 15 up to 17.
Karibu kwa msomaji.
Nasoma neno la Mungu Waefeso 1
11.
11. Soma neno la Mungu. Na ndani yake sisi vile vile tulifanywa urithi, tukichaguliwa tangu zamani sawasawa na kusudi lake anayefanya maneno yote kwa shauri la mapenzi yake.
Amen.
Amen.
Amen. Hébreux 9 15 à 17.
Hebrews,
Waibrania 9:15 mpaka
Bon, mbele ya kusoma tutaketi kwanza tupate nafasi.
let us sit first.
Waibrania 9:15 mpaka 17. Kwa sababu hii yeye ni mpatanishi wa agano jipya, kusudi wale walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Maana mauti imefanyika kwa kukomboa makosa yaliyofanyika chini ya agano la kwanza. Maana kama agano la urithi likiwa lazima mauti ya mwenye kulifanya iwe vile vile, kwa maana agano la urithi lina nguvu tu saa ya mauti, kwa sababu halina nguvu hata kidogo angali mwenye kulifanya ni hai. Amen.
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 Tushangilie kwa ajili ya usomi wa neno la Bwana.
Let us clap for the reading of the Word of God.
Basi mbele ya yote
Before all,
ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi,
I thank God, the creator of heaven and earth,
huyu ambaye ametupatia pumzi ya uzima,
who has given us a breath of life,
huyu ambaye ametuwezesha ili tufike mahali hapa.
who has made us to be here today.
Shukrani za pili
The second thanksgiving
imwendee mtumishi wa Mungu baba yetu Reverend Matayo Ndamaizi
may go to our Father, Reverend,
pamoja na baraza lake lote
together with his elders,
ambao waliona ni vizuri kutupatia nafasi ambayo sio yetu.
who saw it great to give this place that doesn't belong to us.
Kwa neema tu akaona ni mzuri tusimame hapa leo kwa ajili ya kwenda kuleta neno.
By the grace, they saw it's good for us to stand here and to share the word of God.
Shukrani zangu za tatu
The third thanksgiving
zinakuya kwa assembly,
to the assembly.
kwa maana amungekuya hapa
If you couldn't come,
singesimama hapa
I couldn't stand here and bring the word.
na kwenda kuleta neno. Basi kwa wale ambao wanitambue
To people who don't know him,
kwa majina, naitwa Etienne Yengayenga.
he's called Etienne Yengayenga.
Mimi ni mmoja wa watumishi ndani ya kanisa hii,
He's one of his servants in the church.
niko evangelist, nimekwisha kuoa tayari na Mungu amenibariki na watoto watano warembo.
He is an evangelist. He is married. And he has 5 beautiful kids.
Kina kuomba unipatie muda kidogo
But I would beg you to give me a few minutes
kwa ajili ya kwenda kuzungumza neno la Mungu.
so that we go and talk about the Word of God.
Najua kama itakuongezea un plus ndani ya maisha yako ya kiroho.
It's going to add +1 in your life.
Najua unaisha sikia mingi sana.
You have heard a lot.
Najua tena mbele yangu kulikuwa walimu wazuri sana,
Very many teachers came before me.
na unaisha wasikia walimu wa kila aina,
And you have heard from different teachers.
lakini mimi nitaka kuongeza tu un plus mwa ile ambayo unajua.
I am going just to add +1 on what you have heard.
Basi bila kugawia,
Without delaying,
tuko na thème ambayo tuko natembelea ndani ya mwezi mzima.
we have the theme that we are moving with in the whole month.
Hiyo thème inasema Mungu akupe urithi wako.
The theme says, may God give you your possession.
Mungu akupe urithi wako.
May God give you your possession.
Kuna wale ambao walitutangulia kuanzia siku ya tatu
There are those who came before us starting from Wednesday.
kama vile Evangeliste Suzy,
Evangelist Suzy,
Kulikuwa tena na Pastor Uwezo, walizungumzia juu ya hii.
Pastor Wes also came. They spoke about that.
Basi jeudi tulikuwa hapa, tunaleta rappel kidogo kwa wale ambao hawakuwa hapa jeudi.
On Thursday, we were there. We are going to remind a little bit to people who were not here on Thursday.
Jeudi tulienda kusema kwa ajili ya urithi.
On Thursday, we said about the possession.
Tulisema thème yetu ni Mungu akupatie urithi wako.
Our theme is that God may give you your possession.
Sasa hatuwezi enda mbele bila kujua urithi ni nini.
We may not go further without knowing first what is possession.
Juu tunasikia tu urithi urithi.
You hear just about possession, possession.
Tulileta definition ya urithi.
If we bring the definition, we said that inheritance is to possess wealth or properties of a person who died that you have a connection with through blood or through marriage.
Tulisema kama urithi ni kumiliki mali au vitu vya mtu aliyekufa ambaye una uhusiano naye wa damu ama wa ndoa. Ile ndio tulisema definition ya urithi.
That's who said the definition of possession.
Urithi na madefinition mingi, lakini tukasema vile vile kwetu kusisi wa Kristo, hiyo urithi tunaenda kurithi sio nécessairement mali ama vitu ambao baba aliacha au bwana aliacha au mtu fulani wa familia.
Possession has a lot of meaning. And we also mentioned to us Christians that possession, we go and possess not necessarily wealth or properties that the father left or the husband left or any member of the family left.
Sisi wa Kristo kenye kinatuintéresser zaidi ni urithi wa maagano.
For us a Christian, what is interesting us is the covenant.
Maagano ile ambao Mungu alitupatia, na ile urithi sio mwingine, ile urithi ni uzima wa milele.
The covenant that God gave us. And that inheritance is not something else. Is everlasting life.
Njo ile ambao sisi wa Kristo tuko na haja ya kurithi.
That's what we Christian, we need to possess it.
Tulisema kwamba kurithi mambuzi, manyumba na vitu vingine vyote vinaonekana sio vibaya, ni haki yetu.
We said that to possess a cows, houses, and the many stuff that are visible, it's not bad. It's our right.
Lakini kama vile Wakristo, lengo tuko nayo principal ni kwenda kurithi ufalme wa mbingu, hii ambao Mungu aliandaa kuanzia misingi ya ulimwengu.
But as Christian, the principal gate we have is to go and inherit the kingdom of God that God prepared since the foundation of the world.
Ndio vile mwenye tulisema.
That's what we spoke, and we said again that inheritance,
Tukasema tena ili urithi, kuna vitu ambavyo vinatupeleka ili tupate urithi wetu,
there are some of the things that take us in order to get our possession.
vitu fulani ambavyo vinaweza kutupeleka.
Things that can take us to our possessions.
Tulisema naomba ukuwe mwana wa Mungu,
You have to be a son of God.
ukuwe mwana wa Mungu.
To be a son of God.
Kama kudunia kwa kurithi banafata damu, na sisi naomba ukuwe mwana wa Mungu.
If in the world, they follow blood. For us, we have also to be sons of God.
Tukajiuliza utakuwa mwana wa Mungu namna gani?
And we said, how can you come a son of God?
Biblia ikatupatia jibu ndani ya Jean chapitre 1 verset 12,
The Bible gave us the answer. The book of James. The book of John, chapter 1, verse, it says,
ikasema hivi: bali wote waliompokea akawapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu.
all who received him, he gave them authority to become the sons of God.
Maana tulisema kwa kuwa mwana wa Mungu inaomba kukubali kumpokea Yesu.
And we said, to be a son of God is to accept to receive Jesus.
Wakati unampokea Yesu unakuwa mwana wa Mungu.
When you receive Jesus, you become the son of God.
Tukasema tena njia ingine inaomba kuzaliwa mara ya pili.
And we said again, is to be born again.
Tukauliza, kuna watu wengine wanajiuliza kama vile Nikodemo alijiulizaka akasema, naweza kuzaliwa mara ya pili namna gani?
And we ask, and there are people who wonder themselves. As Nicodemus asked, he said, how can I be born again?
Hivi mimi nakuwa mzee wa baba Samie huyu, nirudie tena tumboni mwa mama yangu?
I am an old person. Am I supposed to return back into my mother's womb?
Yesu akamjibia akasema, kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa kwa maji na Roho.
Jesus answered, he said, to be born again is to be baptized into water and the Spirit.
Ni kusema kwamba ukishabatizwa kwa maji na Roho na wewe unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa na part kwa ajili ya urithi.
If you are baptized in water and the Spirit, you become a son of God. You have a portion share for the possession.
Unaweza kuréclamer urithi ile ambao ni uzima wa milele.
You can reclaim your possession that is everlasting life.
Tukasema hivi, kuna watu wengine wanadharau ubatizo, wanaona kama ubatizo ni kitu kia bure bure tu.
And we said that there are a lot of people, they neglect baptism. They think that baptism is just something that they take for granted.
Ubatizo, Yesu anasema usipozaliwa mara ya pili hauna part mbinguni.
Baptism, Jesus said, if you are not born again, you have no portion in heaven.
Ni Sema kama huku naitika kama unamwamini Yesu, lakini hauyabatizwa, ujue kama hauna pare mbinguni.
If you accept to believe in Jesus and you are not baptized, so remember that you have nothing in heaven.
Kumbe inaomba ubatizwe ili upate pare mbinguni.
So you have to be baptized so that you get share in heaven.
Tukasema tena njia nyingine inakuya ni kuhesabiliwa haki.
And we said again, another way is to be justified.
Tukasema kuhesabiliwa haki sio kwa ajili ya eforo yetu, sio kwa ajili ya matendo yetu, ni kwa ajili ya kazi ya Yesu pa msalaba na neema yake ndio inatufanya sisi tuhesabiliwe haki.
To be justified, not because of our effort, not because of our deed, it's because of the work of Jesus on the cross. And his grace makes us to be justified.
Haiko matendo yako enye unatenda ndio itakuhesabia haki, kwa maana hauna matendo ambayo itakuhesabilisha haki.
Not your deeds that you do that will be justified. Because you have no deeds that will make you to be justified.
Ile ndio tulifara pele kwa wale ambao kukuya jeudi.
That is like a reminder to people who didn't come on Thursday.
Basi tunaendelea vile vile.
We continue now.
Point ingine inaomba kutokee kifo, inaomba kutokee kifo
Another point. You have death has to appear to that
kia ule mwenye alifanya agano.
who did the covenant.
Batu bengine banaweza kusema binakuwa bya kifo tena.
A lot of people can say, how come death is there?
Ndiyo, atuseme kufa, sema ukufe hapa hivi, hapana.
Yes. We don't mean you are going to die here.
Lakini tunasema ili upate urithi inaomba kifo kia ule mwenye alifanya agano.
But we say, for you to get a possession, there must be death to person who did the covenant.
Njoo mahali ambapo wanatoka mkutusomea hapa.
That's where they have read for us.
Na mwenye alifanya agano na sisi ni nani?
The one who did the covenant of us is the one who did the covenant is our King Jesus Christ.
Mwenye alifanya agano ni wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Njoo mwenye alifanya agano na sisi ili tupate uzima wa milele.
He did the covenant with us so that we may get everlasting life.
Ile kifo inakuja kuleta correction kwa makosa yenye ilifanyika kwa agano ya kwanza ambayo ilipata esheke.
That death comes to bring just correction through the mistakes that happened in the first covenant. That if God got a failure, that the covenant got a failure.
Hii agano ilipata esheke, njoo huyu Bwana wetu Yesu Kristo akaona kwamba kulikuwa agano, lakini ile agano ilipata esheke.
Now Jesus our Lord, he saw that there was a covenant, but that covenant failed.
Ni juu ya nini agano ilipata esheke?
Why the covenant failed?
Kwa maana Yesu anaonaka mbali, akajikuta kwamba wakati agano ilikuwa, kifo akikuwa, huyu shetani akadanganya mwanadamu, kwa maana nafasi yake ambayo Mungu alimuumba yeye, urithi wake iko ni moto ya milele.
Because Jesus, he sees far. He found himself when the covenant was there, death was not around. This is Satan lied a human being. Because the place where he created him is his possession, is the everlasting fire.
Sasa shetani akapata wivu, akasema kwamba ile moto ya milele nisiende mie peke, nishawishi hawa watu ili niende nao kule.
Now Satan got the possession. He said, that everlasting fire, I want to go there alone. Let me convince these people so that I may go with them there.
Sasa huyu Yesu mwenye agano akaangalia, akasema nifanye nini?
But this is Jesus, who has the covenant. He saw that. He said, what am I supposed to do?
Inaomba nitoe uhai wangu mimi nikufe, ili hao ambao wanahitaji urithi wende wakapate urithi wao.
I had to give my life. I have to die so that these people may go and get their possession.
Basi ndugu mpendwa, Yesu akaangalia mbinguni, akuona utukufu yote alikuwa nayo, hapana.
My beloved, Jesus looked in heaven. He didn't see all the glory he had.
Akaacha kiti chake cha enzi, akaitika kushuka hapa duniani, akatoa uhai wake, akakufa, alitundikwa msalabani, kifo cha aya.
He left his throne. He accepted to come down on earth. He gave his life. He died. He was hung on the cross. A shameful death.
Lakini Yesu hakujilimite kufa, akashuka kuzimu.
But Jesus didn't limit on death. He went on the hell.
Alishuka kuzimu ili apambane na shetani mzuri kule ambao kulikuwa kunafungiwa watakatifu.
He went down on hell so that he could fight with Satan. Where the holy were tied, he went to took the key from Satan.
Akaenda kumnyang'anya shetani fungula, akalibere watakatifu wote, akaenda kulibere maagano zote, akafufuka nazo, ili mimi na wewe twende tukapate urithi wetu.
He released all the holy. He went to release all the covenants. He resurrected with them so that you and me, we can get our everlasting.
Ndio kwa maana ndugu mpendwa, nakuambia kwamba inaomba kifo kiwe.
That's why, my beloved, I'm telling you, there must be death.
Yesu aligundua kile kitu, akaitika kufa, akatundikwa msalabani ili atujustifie mimi na wewe ambao tulikuwa mbali na Yesu, ambao tulikuwa tukitengawa na Yesu, ambao hatukujulikana, ambao tulitengwa kwa ajili ya dhambi yetu.
Jesus realized that. He accepted to die. He was hung on the cross so that we could be justified. Who were far from Jesus, who were separated from him. We were not known. We were separated because of our sin.
Basi Yesu akashuka akaenda kufa ili atujustifie, akafufuka ili mimi na wewe ende akaretabire ile agano ambayo ilikufaka kuanzia zamani, ilikufa, akaenda kuirestore.
Then Jesus came. He went, he died so that he could justify us. He was resurrected so that you and me, we're going to establish that covenant that died since a long time. It died. He went to restore it.
Njo kwa maana mimi na wewe tunapasha kujigamba, sisi ambao tunamwamini, sisi ambao tunazaliwa mara ya Pili, tunapasha kujigamba kwamba tuko na droit ya kwenda kulomba urithi.
That's why you and me, we have to boast. We who believe him, Who were born again, we have to boast that we have a right of going to ask our possession.
Basi ndugu mpendwa, hiyo kufa haiko tu juu ya ule ambao alileta agano.
My beloved, to die, not only for a person who brought the covenant, our life of Christianity, we also, inside us, for us to get a possession, we have to kill some of the things in our lives
Mu maisha yetu ya Kikristo na sisi vile vile ndani mwetu, ili tupate urithi, tunapasha kuua vitu fulani ndani ya maisha yetu ili tupate ile urithi.
so that we get that possession.
Tunapasha kuua nini?
What are we supposed to kill?
Tunapasha kuua ile utu wetu wa kale,
We have to kill our humanity of last time,
ule utu wetu wa zamani, ile matabia yetu ya zamani, wakati tulikuwa tuyamwamini Yesu, wakati tulikuwa mbali na Yesu.
our humanity of ancient, our ancient behavior. When we had not believed in Jesus, when we had been far from him.
Kwa maana Biblia inasema huyu murithi wakati angali mtoto anafanana kama vile mtumwa, hatajua namna ya kumiliki ile heritage yake,
Because the Bible declares this possession, when the hair when is still young, he looks like a slave. He doesn't know how to possess his possession.
na ile heritage iko sous tutelle ya mtu mwingine.
Is he possessed by somebody else?
Sasa sio wakati tulikuwa watoto hatuyakuwa na ile maturité, tulikuwa na matabia fulani.
When we were young, without having maturity, we had a certain behavior.
Wakati tunamwamini Yesu, wakati tunamkubali Yesu, wakati tunabatizwa, tunakuwa watu wazima kupitia kazi ambayo alitenda kumsalaba.
When we believed Jesus, when we accepted Jesus, when we are baptized, we become mature through the work that he did on the cross.
Wakati tunakuwa watu wazima, tunapasha kuacha matabia fulani, ile ambayo mfurahishe Mungu, ile ambayo itupeleke kwenye urithi wetu.
When we are mature, we have to leave some behavior that doesn't please God, that doesn't take us to our possession.
Tunapasha kuiua na kwenda kuizika, isiende kufufuka vile Yesu alifufukaka, hapana, lakini tuizike na ibakie kule milele na milele, ili twende tukalombe heritage yetu.
We have to kill them and bury him so that it can be resurrected as Jesus was. We have to bury them and they remain there forever and forever, so that we can go and ask for our possession.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kanisa leo, sisi ambao tunajitapa kama tumekwisha kumwamini Yesu, tumekwisha kumjua Yesu, hatupende kuua vile vitu.
But the church today, for us who say that we have believed Jesus, we have known Jesus, we don't want to kill those things.
Kunakuwa confusion totale leo.
There is a total confusion today.
Vitu ambao ni vya nje ndio vyenye vinakuwa ndani ya kanisa.
Our people are things of outside are now in the church.
Vile ambao sisi Wakristo hatuwezi tembelea, ndio vyenye Bakristo tunaanza kutembelea.
Are things that the Christian cannot follow are what now Christians are following.
Wakristo tunakosa upendo.
Christians are out of love.
Kwa maana Biblia inasema amri kubwa kuzidia amri yote ni upendo.
Because the Bible declares the greatest commandment is love.
Ile ndio upendo ndio yenye natuonesha sie kwamba ni wana wa Mungu, lakini tunakosa upendo ndani ya kanisa.
That is love that shows us that we are the sons of God. But we don't have love in the church.
Tunaanza kuchukiana, hatupendane.
We hate each other. We don't love one another.
Unaanza kuona mwenzako ni saa vile mtu moya hivi mwenyewe ana maana.
You see your neighbor, you see like he's useless.
Tunapasha kuwa na upendo, tunapasha kuacha roho mubaya kwa ajili ya sisi kwa sisi, haina tu kwa sisi kwa sisi, hata wengine wa ndugu wetu wenyewe iko nje.
We have to have love. We have to hate, to move this hatred to ourselves. Not only to ourselves, even to our relatives who are out.
Ile matabia ambayo unaona kama ni matabia mubaya ambaye mfurahishe Mungu, tunapasha kuizika ili tutafute urithi wetu.
The behavior that you see is bad, that doesn't please God. We have to burn so that we may look for our possession.
Tunapasha kuachana nayo.
We have to abandon them.
Unaona leo mkanisa utakuta mtu amuya semezanaka naye bubaya, lakini anaenda kufanyizia reputation mubaya kule nje.
Today in church, you will find a person, you have not talked anything bad, but he's going to make a bad repetition of your side.
Vile ni vitu vya nje, sio vitu vya ndani.
Those are out things. Those are not inner things.
Wakati tulikuwa tukingali nje, wakati tulikuwa tukingali watoto wadogo, tulikuwa tunafanya vile vitu.
When we were still outside, when we were still kids, we were doing those things.
Sasa wakati tunaingia ndani ya kanisa, tunapasha kubadilika.
But when we come to church, we have to change.
Tubadilike ndugu mpendwa.
We have to change our beloved.
Inaomba kukue difference.
There must be different.
Batu bajue kwamba aba batu kweli balimuamini Yesu.
People have to know that these people for sure believed Jesus.
Basi nikiangalia Biblia, wakati walikuwa pana na Yesu, hata Petro alipita.
If you check the Bible, when they were with Jesus,
Petro wakasema kama Petro, weye ni mmoja wa Yesu.
Peter, they said, Peter, you are one of the disciples of Jesus.
Petro alikatala, lakini balimwambia Petro, hata kutembea kwako kunaonesha we ni mwanafunzi wa Yesu.
Peter denied. But they told Peter, even your way of moving shows that you are a servant of Jesus.
Sisi kanisa la leo, kitu gani kitaprouve kama tuko wanafunzi wa Yesu?
We Christians of today, what will just feel that we are the disciples of Jesus?
Kitu gani kitaprouve kama tulimwamini Yesu?
What will prove that we believed Jesus?
Matendo yetu na matendo ya
Our actions and our action of Satan and the enemy are not different.
haiachane, inakuwa matendo moya moya tu.
They are just the same.
Utaenda kukuta bapagani bana escroquer
You will find pagans crooks, and others also in church we crook.
na sie mkanisa tuna escroquer. Bapagani wanashimangana
Pagans backbite.
na sie mkanisa tunashimangana.
We also backbite in church.
Bapagani banauana na poison na sie mkanisa tunauana na poison.
Pagans kill each other with poison. We also kill each other with poison.
Bapagani wanatendeana mabaya na sisi tunatendeana mabaya.
Pagans do evil to others. We also do evil to others.
Ndugu mpendwa, wewe ambao uko unatafuta urithi wako, inaomba uwe vitu fulani vipate kufa ili upate urithi wako ile ambao Mungu alikuandalia, kama vile verse yetu de base inatuambia, Mungu alituchagua kuanzia zamani,
My beloved, you are looking for your possession. There are some of the things you have to kill. They have to die so that you may get your possession that God had prepared. As our many chapters say, God chose us long time ago.
alitutayarisha kuanzia zamani ili tupate ile urithi wetu.
He prepared us long time ago so that we may get our possession.
Sasa ndugu mpendwa, vile tunakuambia kunakuwa vitu vile ambavyo vinatupeleka kupata urithi wetu.
My beloved, as we have told you, there are things that we have to do in order to get there.
Tunaenda kuona point ingine ambayo inatupeleka ili tupate urithi wetu
The another point that it takes us to get our possession is to pray.
ni kuomba. Kuomba na kusali.
To pray.
Kuko vitu viwili pale, kuomba na kusali.
To pray. Okay, to ask and to pray.
Mtatusomea Mark chapitre 11 verset 24.
You are going to read Mark chapter 11 verse 24.
Tunasoma neno la Mungu katika Marko 11:24. Kwa sababu ya maneno haya ninawaambia ninyi, yoyote mnayotaka katika maombi, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen.
Amen. Basi hapa ni Yesu anaambia wanafunzi wake,
This is Jesus telling his disciples, whatever you need in prayer, believe that you have received.
lote ambao mnalitaka katika maombi muamini kwamba mnalipata. Maana ni kusema wakati tuko tunaomba Mungu, tuko tunasali, tunaanza kumkumbusha Mungu kama Mungu, mie nataka hiyo anani yangu nipate urithi wangu.
It means when we pray God, when we are praying, we remind God, God, I need my possession.
Huko unaomba na huko unasema.
You pray by saying,
Hata Philippians chapitre 4
Philippians chapter 4, verse 6 says,
verset 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane kwa Mungu.
don't be worried about anything, but pray together by thanking, so that it can be known to God.
Maana tusijisumbue wakati tunakuwa na shida lolote, tunapasha kuomba kama vile Wakristo.
We are not supposed to worry. When we have any problem, we have to pray as a Christian, because pray, that is a weapon of Christian.
Kwa maana kuomba hiyo ndio silaha ya Mkristo. Mkristo mwenye ana maombi iko vile kama gari yenye haina carburant, iko kama vile gari yenye haina bateri.
A Christian without prayer is like a car without fuel. Is like a car without tires.
Ndio kwa maana Wakristo wenzangu, wakati tunataka kupata hiyo urithi wetu, tunapasha njia ni moya, ni kuomba tu.
That's why Christian, when we want to get our possession, we have one way is to pray.
Njia ni moya, ni kuomba tu.
We have one way to pray.
Wakati unajikuta kwamba unaisha respecte hii vitu yote benye bilipita hapa, unaomba, uko na droit ya kwenda kureklame urithi wako.
When you find yourself, you have respected all of these things. You pray. You have the right to go and reclaim your possession.
Unaanza kwenda kumuomba Mungu urithi wako.
You can ask God your possession, because a lot of people who were heirs, they have lost their possession in a different way.
Kwa maana kuna wengi ambao walikuwa warithi wanapoteza urithi wao kwa njia mbalimbali. Shetani anawaescroquer, watu wengine wanaescroquer.
Satan has taken them. Other people have scammed them.
Na kurasire asubuhi ya leo, kama ulipoteza urithi wako, ukifuatilia hivi yetu nakuambia hapa, na kurasire kama utaenda kupata urithi wako kwa jina la Yesu Kristo.
And I assure you this morning, if you lost your possession, if you follow all these things I've mentioned, I assure you, you are going to get your possession in the name of Jesus.
Utaenda kupata urithi wako kwa jina la Yesu Kristo.
You are going to get your possession in the name of Jesus Christ.
Kwa maana watu wa mingi wiko ndani ya confusion.
Because a lot of people are in confusion.
Olie balombe urithi wao, wanaanza kufuata njo maisha ya wengine.
Instead of asking for their possession, they follow up other people's lives.
Banaanza kusema mtatuambia nini, pia mtatuhubiri.
They start saying,
Mtatuhubiri nini?
what are you going to preach to us?
Angalia matabia yenyewe mko mnafanya.
See what you are doing.
Angalia bapastere biko hivi, ba evangeliste matabia yabo hivi, baimbaji matabia zabo hivi.
See, pastors are like this. Evangelists are like this. Our singers have such behavior.
Ndugu mpendwa, nakuambia kwamba wakati unareklame urithi wako, usifate mtu mwingine tabia yake, kwa maana urithi wako sio urithi wangu mie.
Let me tell you, my beloved, when you reclaim your possession, don't mention someone's also behavior. See your possession.
sio urithi wangu mie.
Your possession is not my possession.
Kwa maana vile nalipatana na Mungu sio vile ule alipatana na Mungu.
What I agreed with God is not the way the other person agreed with God.
Urithi wako unakuangazia we peke.
Your possession engages you.
Usifuatilie mtu mwingine kwa ajili ya urithi wako.
Don't follow somebody else for your possession.
Kama ule iko anafanya matendo mabaya, wewe ufanye matendo mazuri, kama vile Biblia inatuambia ndani ya Apokalipse chapitre 22 verset 11 mpaka 12 inasema hivi: naye wa kuzulumu
If this one is doing evil things, but you do good things. As the Bible tells us in the book of Revelation chapter 22, verse 11 up to 12, it says, by mocking, by doing something, the person who is doing bad, keep on doing bad things.
aendelee kuzulumu, wa kuchafuka aendelee kuchafuka, na wa kujitakasa aendelee kujitakasa, na wa kufanya haki aendelee kufanya haki.
Those who are going to make themselves that, let them keep on being that. The one who wants to be holy, let keep on being holy. I was going to do the righteous, supposed to be to do the righteous, because I'm coming with my reward to pay everyone according to their work.
Kwa maana nakuja na ujira wangu kulipa kila mtu kufatana na kazi yake. Njo kwa maana nakuambia ndugu mpendwa, wewe uko na dai ile haki yako, wewe ambao uko na dai urithi wako, acha wengine kama wanachafuka uwaache.
That's why I'm telling you, my beloved, you are claiming your right. You are claiming your possession. Even others, if they are dirty, leave them.
Kama ni evangeliste ndio anachafuka, umuache achafuke na aendelee kujichafula.
If he's an evangelist who is dirty, you let him to be dirty. Let him to keep on being dirty.
Kama ni pastor ndio anachafuka, umuache aendelee kujichafula, lakini wewe endelee kujitakasa.
If he's a pastor who is dirty, let him keep on being that. But you continue on being holy.
Kwa maana ukijitakasa, ujue kama Yesu yuko anakuja na ujira wake kukulipa weye kufuatana na matendo yako.
Because if you make yourself holy, remember that Jesus is coming and his reward to pay you according to your actions.
Na kulipa ambao tunatafuta sie Wakristo tunaisemezea hapa ni urithi wa uzima wa milele, hii ambayo Mungu aliandaa kuanzia mwanzo wa dunia, alitengeneza kwa ajili yetu.
The payment that we need, not what we are talking about, is everlasting possession. What God prepared from the beginning of the world, He prepared it for us.
Ndugu mpendwa, tusikuje kupoteza bure urithi wetu kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya tabia ya mtu fulani inakushawishi weye uende ukapoteze urithi wako.
My beloved, we are not supposed to lose our possession because of somebody else, because of someone's behavior that it convinces you to go and lose your possession.
Ule urithi sio wake, lakini ni urithi wako.
That possession is not his, it is your possession.
Kila mtu mwenye kitu yake anakuwaka nacho susi sana.
Everybody that his property has worries about this.
Ndio maana ndugu mpendwa, ni kwetu mimi na wewe tufanye effort ili tupate ile urithi wetu kupitia hii manjia mbalimbali ambayo tunatoka mkuisoma hapa, tupate urithi wetu wa uzima wa milele.
That's why, my beloved, is now to us to do effort so that we may get our possession. Through these different ways we have mentioned, we can get our possession of everlasting life.
Kwa maana Biblia inasema ni faida gani uende ukapate vyote vya dunia na ukose uzima wa milele?
Because the Bible says, what will profit a man to get all things in the world and miss everlasting life?
Ni faida gani ndugu mpendwa upate hivi vyote vya dunia hii, hata bakupatie vyote?
What will profit a man to get all of this of this world? Even if they give all, Solomon said,
Salomo ndio mwenyewe alisemaka, kwa maana Salomo alikuwa na vitu vya mingi sana, lakini akasema vanite de vanite, yote ni ubatili.
because Solomon had a lot of things, but he said vanity of vanity. All of them are vanity.
Kwa nini ndugu mpendwa twende tupoteze uzima wa milele kwa ajili ya vitu vya dunia, tumabitu kidogo kidogo vyenye vitapita?
Why? Why are we can we lose everlasting life? Because of earthly things, because of little small things that will pass.
Kwa maana hakuna ule mwenye anakufaka na bamuzike na bile vitu vyake vyote.
No one dies, and we bury with all his property.
Hapana, sijaonaka mtu anakufa banakamata manyumba yake na babibi yake na mali yake banamuzika navyo, abia kuwaka.
I've never seen another person. They take his houses, his wives, his properties, they bury with him. It has never happened.
Vile vitu ambao tunafia ni watu wengine ndio watabakia navyo, wanaenda kuriti ayo.
Things that we fight for, other people that will remain with, they go and possess them.
Sasa mie na weye, kile ambao tutaenda nacho paka mwisho wa maisha yetu ni uzima wa milele, ni uzima wa milele.
But you and me, what we are going with it until last of our lives is everlasting life. Is everlasting life.
Ndio kwa maana tujirekebishe, tuangalie msalaba wa Yesu, huyu ambaye alitika kuacha uhai wake, huyu ambaye alitika kuacha kiti chake cha enzi, akakuya kutukufia mimi na weye, akakuya kutujustifie mimi na weye ambao tulikuwa mbali na yeye, lakini tunataka kumutraire ama tunataka kumutraire juu ya vitu vya dunia.
That's why we have to be careful. I see the cross of Jesus, who accepted to live his life, who accepted to leave his throne. He came and died for us. He came to justify us who were far from him. We want to betray him because of earthly things.
Ndugu mpendwa, tazamia msalaba wa Yesu,
My beloved, focus on the cross of Jesus.
tazamia msalaba wa Yesu, kwa maana kule njo kuna urithi wetu.
Focus on the cross of Jesus. Because there, that's where our possessions are.
Wasie Bakristo, wasie Bakristo.
For us Christians, of us Christians.
Basi hiyo ndio machache tulikuwa nayo, na Mungu atubariki.
These are the few we had, and may God bless.